Tuzungumze hii ya usajili ndani ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia hata na vilabu vingine ambavyo vinashiriki ligi kuu, sasa ni Simba na Azam. Usajili, tuanze na Yanga hasa. Katika klabu yako usajili unauonaje mwenendo mzima vile ambavyo unaenda?
Ndugu yangu, yani mimi nitarudi kule kule. Mimi nilishasema hata usajili uliopita, usajili ule ulikuwa ni uko bomba. Yani usajili ambao tuliufanya mwaka jana, mwaka juzi, ulikuwa sio watu wa kulialia sisi. Na ndio maana tulipokuwa tunaenda kuwapokea, unakumbuka ile tunajiandaa wiki ya mwananchi, tulikuwa tunakwenda airport pale, watu hivi hivi mavuvuzela. Mimi nilikuwa natoka Majoela Dacho kule na vuvuzela natembea mpaka pale uwanja wa ndege. Naenda kuwapokea wachezaji nikijua kabisa akina Kisinda, akina Tonombe, akina Michael Sampom, akina Carlinhos pamoja na yule nani huyu mwenye upala upala alioondoka juzi juzi huyu, kwamba mwaka huu na Tigo nani na Saido yule. Unaona bana, nikijua kabisa pamoja na kina nani huyu mwenye la Velasta Lasta ambaye sasa hivi ndo anawafunga kweli kweli sasa hivi, Yakuba Son, nikijua kabisa mwaka huu ubingwa mapema. Na ukiangalia viongozi walisema mwaka huu ubingwa mapema, klabu bingwa mapema. Unaona bana, kutokana nini? Na mimi nilikubali kabisa kwamba wachezaji waliokuwepo Yanga sasa hivi si watu wa kuungaunga, ni maprofessional. Lakini mwisho wa siku mchezaji akiingia uwanjani ndio hiyo inarudi kule kule, tumejitahidi, tumejikakamua goli moja, tumejikakamua, tumejipinda goli mbili moja, tumejikakamua 3-1, 3-2. Unaona bana, na wakati wachezaji professional, na ndio maana ukiangalia mimi clip zangu nilizokuwa nazitoa, nilikuwa nasema jamani, hiyo Yanga jiangalieni. Unaona, kamati ya ufundi ifanye kazi ipasavyo. Unaona bana, kwa sababu kwa nini? Angalia mchezaji akicheza mechi moja majeruhi, na akipata majeruhi sio mtu wa kunyanyuka leo wala kesho. Jamani, angalieni hao wenzetu, kwa nini kwao hawana majeruhi? Kwa nini majeruhi yao kwetu sisi tu? Na majeruhi mtu akilala sio kunyanyuka leo wala kesho. Unaona? Niweze nikawakumbusha mfano mdogo. Dube kule Chamanzi, unakumbuka tulimgongaga goli moja kule. Dube aliweza kuumia, alipelekwa South Africa, alivopona mechi iliyofuata na Azam kaja kutuweka pale. Katoka kwenye nini? Kwenye majeruhi. Ukiangalia Balama Mapinduzi alimtandikaga Simba mua pale uwanja wa Taifa. Majeruhi alianzia si mechi ya pili yake mpaka leo hajulikani yuko wapi. Sasa nikasema kwamba angalieni kamati zenu za ufundi zinafanya kazi pasavyo.
Kamati ya ufundi upi sasa?
Ala, ndugu yangu, unavyosikia kamati ya ufundi, kuna kamati ya aina mbili. Kuna kamati ya ufundi ambayo ipo pamoja na timu, yani wale wanaitwa kuwaweka viungo sawa, yani wapo karibu karibu na timu, yani kwenye mazoezi na kila kitu. Sasa kuna kamati hii ambayo ya ufundi, yani kwa jina lingine kifupi inaitwa kinyemba.
Sasa mzee Upole unataka hicho kinyemba sasa ndo Yanga waunde hicho kinyemba hicho cha kamati ya ufundi.
Unaona bana? Ndugu yangu, hata kwetu sisi Iringa kule kuna kitu kinaitwa tambiko.
Sasa wewe nikuulize labda wewe kinyemba unacho?
Nani mimi? Mimi nimekwambia, mimi sema mimi wananidharau tu. Alafu vile vile mimi yani nisema kwamba ni mimi nakosa fedha tu ndugu yangu. Yani mimi ningekuwaga na fedha. Ndio maana naombaga kila siku kwa Mwenyezi Mungu. Kama olaiti mimi ningekuja kupata pesa, yani mimi Yanga ile ningeichukua afu naipeleka mafichoni na kukujua mimi. Tukichomoka huko klabu bingwa ya kwetu, ligi kuu ya kwetu, tena mapema, kwa sababu mpira wa sasa hivi ni fedha. Hizo kamati za ufundi nakwambia mimi mweke mchezaji katika mazingira safi, yani ukiweza kuwini hivyo vitu vitatu, bwana, kila siku mashabiki wananyanyua kwako.
Unataka useme kwamba
Kwa sababu hata kule kwetu tukishaona mvua inyeshi au mambo yanaenda tofauti katika kijiji kile, kuna kitu kinaitwa tambiko, na iko tambiko kikifanywa mambo yanakwenda safi.
sasa mtani wenu Simba atakuwa anawazidi kwenye kinyemba ama wapi?
Mimi nimekwambia hivi jamani, Simba yani anachotuzidi Simba ni ukinyemba. Simba ana mpira. Haki ya Mungu mimi nimekwambia. Ukiangalia wewe angalia mechi zake za kimataifa. Jamani anagongwa gongwa tano kule. Unaona bana? Akija hapa ndo anarudishia kigoli kimoja kimoja, lakini hicho kigoli kimoja kimoja wewe sikiliza wachezaji wale ambao wanacheza nao, utakuta lalamika. Unaona? Kuna mechi fulani hivi alichezaga na Waarabu pale jamani. Unaona bana? Lilifungwa goli la Miquissone. Yule golikipa anakuja kuhojiwa na mwandishi habari, unajichukuliaje kufungwa fungwa goli? Anakwambia paka. Unasema paka. Anasikwambia ule mpira alivyokuwa anaona unakuja, aliona kama paka, ikabidi ule mpira ukwepe. Unaona bana? Yaani wale wenzetu tunawacheka basi tu, lakini Simba hana mpira. Ukitaka kuamini, angalia mechi zetu sisi zote lazima tumlambe. Kwa sisi ile kamati ya ufundi tunaichukuaga kipindi tunapokutana Simba na Yanga, baada ya hapo biashara ishakufa. Watu washasahau. Yaani mimi naweza nikasema viongozi waliokuwepo pale Yanga sasa hivi, mimi naweza nikasema kwamba kiujumla, yani kiufupi, hawapo serious, yani kuimarisha Au kuwarudisha mashabiki katika morali. Yaani hawaumii kwa ujumla. Yaani tunaumia ni sisi mashabiki. Na ndio maana unakuta mashabiki wale wenye kujitambua mimi wananielewa. Kitu ninachokiongeaga watu wananielewa vizuri sana, lakini wale wasiojitambua ndio wananibeza. Lakini mimi nimekwambia viongozi wapo serious.
Mzee Utopolo, usajili huu ambao umetoka kuzungumzia sasa hivi, wewe unakubaliana nao hivi Yanga ambao wameanza kusajili wachezaji, unauonaje?
Mimi nimekwambia usajili wanaofanya sasa hivi ni tishio, lakini sasa ndio narudi kule kule, kamati ya ufundi inafanya kazi.
Una wasiwasi kwamba usajili unaweza baadaye mkakosa kombe kwa sababu ukinyemba hautakuwepo?
Sasa kama mchezaji unamtegemea anapata majeruhi, kuna kombe tutalipata tena hapo? Kwa sababu ukiangalia hata wao kina Kisinda walikotoka walikuwa ni moto. Kichwa kuja kuwaumiza nini? Siku mbili majeruhi. Yule majeruhi, huyu majeruhi, unakuja kwa wewe kumweka huyu naye akipata injury, mwingine anaumia hata kwenye mazoezi tu. Siku ya pili yake. Sasa wewe kama huko huko kwenye mazoezi mtu anaumia, hakuja haonekani tena kwenye uwanja. Kuna kombe hapo.
Kwa hiyo nani ambaye anafanya waumie sasa hapo wachezaji?
Yaani mimi naweza nikasema kwanza sasa hivi pale Yanga penyewe kuna wachezaji kwa wachezaji wenyewe. Yaani wanapigana miba apate namba. Alafu kiangalia hao Simba wenyewe wanatuumiza wachezaji. Vuta picha Simba majeruhi nani? Yaani jiulize hapo tu. Simba majeruhi pale nani? Nitajie moja tu nani majeruhi. Lakini huku kwetu mama. Ukija huyu nani huyu? Michael Sampom alikuwa anacheza kidogo tu majeruhi. Balama Mapinduzi alikuwa majeruhi. Ukija yule nani huyu Carlinhos naye amecheza mechi ngapi tu mpaka akasema sijui yupo kwa dada gani sijui majeruhi naye chali. Ukija nani huyu? Yaani majeruhi kwetu sisi hawapumui. Unaona bana? Na ukitaka kuamini angalia tulikuwa tunamcheka Balama nani huyu Balinya. Huyo mchezaji mbovu, mchezaji mbovu, mchezaji. Umemfuatilia kwa aliko mfungaji bora. Huyu alikuwa anaita mbavu nene huyu nani huyu Moringa. Tulikuwa tunamcheka hilo zito hilo zito hilo. Unaona bana? Lakini yule kilichokuwa kinamsaidia saidia baada ukaondoka na magoli mengi, kilichokuwa kinamsaidia saidia ni kwamba utasikia aondoka kambini bila kuaga, anaenda kwao kujiweka, unavyojua Kongo wale. Anakwenda kwao anajikoka, kirudi hapa anakuwa ni moto. Unaona bana? Kwa angalia alikokwenda. Huyu nani huyu jamani, wachezaji tulikuwa tunatoa hata kwao moto, alikuwa polisi, tumemsajili sasa hivi tushamwacha. Huyu nani huyu? Alikuwa polisi huyu Duma, anamuita Duma sasa hivi. Ametupiga goli tatu peke yake pale mpaka tukavutiwa tukamsajili, alipokuja Yanga kafa. Nani anayemuua? Unaona bwana? Hivi mnashindwa hata nyinyi wenyewe kujifikiria. Alafu leo tunabaki tunagombana mashabiki kwa mashabiki, unabaki unamchukia mwenzio. Yaani mimi naweza nikasema kuna mashabiki hawana uchungu na kuna viongozi ndani ya Yanga hawana uchungu.
Simba tunaionaje bila Luis Miquissone, Konde Boy?
Wanasema kwamba mimi ningeomba pale wamuuze Miquissone, wamuuze Chama, wamuuze yani wale wachezaji wale ambao wasumbufu sumbufu wote wawauze wale. Yani mimi nafurahi kweli kweli kumuondoa. Wamuondoe hata lile nani Onyango lile litufunga bibi bicho lenga babu babu linaniiga mimi kidevu lile na lenyewe waliondoe. Yani ikiwezekana ile Simba ile, yani wavibakize vile vipukupuku vile wavibakize vile. Lakini hao wengine hao wote waondoe. Ili msimu ujao ndugu yangu tujipigie tu, kwa sababu hata sio wenyewe mateso tushachoka ndugu yangu. Miaka minne ndugu yangu hatunyanyui mikwapa hivi, hatunyanyui mwendo wa hapa tu rafiki yangu wanyonge. Mpaka sasa hivi mashabiki wenyewe tunapigana ngumi wenyewe kwa wenyewe. Kisa nini? Ubingwa. Kwa sababu hata ukiangalia ugonjwa kwetu sisi sasa hivi Yanga, mimi naweza kusema kwamba mashabiki sasa hivi tumepanda unaoenda wazimu ule kukosa ubingwa. Kwa yale ambayo yanaendelea Simba. Sasa sisi tunasajili, wao wanazurura na kuzurura kwenyewe wanamsindikiza. Unajua kuna mzururaji yule anakuambia bwana mtu huyu anasafiri, kwa mimi ni msindikizaji. Unaona? Kwa wale Simba wale, yule Miquissone anasafiri, kwa hawa Simba sasa wanamsindikiza. Kwa na sisi tunawapiga push, bwana mumsindikize aende. Unaona? Na tena ikiwezekana wamchukua na mwingine naye wamsindikize aende. Ili Simba ile sasa ibaki na vile vikapuku kapuku, ili tutakapokuja kukutana hiyo ngao ya jamii tarehe 25 tulidunde 5 pale. Unaona bana? Mimi nakwambia mimi, ili tukikutana pale kwenye ngao ya jamii tulidunde 5 tu. Unaona bana? Ili sasa misimu inayokuja hii tunatengeneza sio kabati tena, tunatengeneza chumba, kwa sababu tunajua kabisa Simba ile ni mbovu, tutakuwa tunajipigia tu hivi vitimu vidogo vidogo, kamati kishakaa vizuri, vikija vingine tunavilambalamba 5 kama unavyoona mzee wa kujaza jaza Heltima Kambo pale kashakuja, kuna Mayele kashakuja. Ila sasa kamati zile zote zile sasa zikija zikiungana zile zikikati kifotati, baba watu watakuwa wanakula 5 7 pale 8. Unaona baba? Kwa haya ambayo kumpeleka Miquissone Simba, la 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 la.
Very good. Safi sana. Sisi watu tunasema nyela msindika bitage. Mtegule na yunge msindika bite. Unaona bana? Wamchukue Boko wampeleke, wamchukue yule Miquissone wampeleke, wamchukue Chama wapeleke, wamchukue Onyango wapeleke. Yaani wabaki wale wazurulaji wale wadogo wadogo. Tujipigie tu ndugu yangu. Sio wenyewe matazo tushachoka ndugu yangu. Tunazomewa sasa hivi ukivaa jezi ya Yanga unaona kama tofali. Ukipita mtaani shabiki anakuzomea. Hawajanizomea hapo wakati tumepita hapo. Unajua kuna hawajanizomea hapo. Yaani zile siku ambazo ametupiga Simba Kigoma, mimi nyumbani nimelala siku tatu nje sitoki. Unaona bana? Kwa sababu mpaka wengine walikuwa wanakuja nyumbani mimi wananifuata. Ndugu yangu mimi sikuwa nimetoka kwenye banda la TV, wamenizonga mashabiki. Nakwambia hamna kupita hapa, kaa hapo. Wamelinyang'anya vuvuzela, wamenikalisha, wananimwagia michanga. Wakaambia kiko wapi ulikuwa unajitapa, mna kikosi bora, mnaangalia sasa. Mmetufunga tarehe 3. Sasa nyinyi mmetufunga tarehe 3, mnajisifia mna hizo pointi 3. Sisi tumenyanyua kwapa. Unaona bana? Kombe hili hapo. Unaona bana? Basi kombe vile leo inakera. Mimi siku mbili nyumbani sijatoka. Kwa hata nikipita huko mtaani na jezi ya Yanga, yani sasa tunavaa jezi ya Yanga, ni wale ambao tuna midomo ile lopolopo kwamba kikuongelesha hivi naona mjibu hivi. Lakini wale ambao hawajui kuongea, jezi ya Yanga havai. Kwa sababu hata ukiangalia pale uwanjani sasa unakwenda uwanja wa Taifa, wanaovaa jezi ya Yanga ni wachache, wengi wanaziogopa jezi ya Yanga. Kutokana na nini? Kuzomewa. Lakini timu ingekuwa inafanya vizuri, watu tungetinga mijezi ya Yanga hata miwili mitatu minne mitano. Unaona bana? Kwa haya ni matokeo. Kwa huyo Miquissone kwenda, wacha aende. Sisi tunasajili wao wanazurura, watazurura, sisi tuje tuwagonge tano hiyo mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9.
Bwana Simba anasema kama amewapokonya mchezaji airport. Huyu tunamuita Peter Banda hapo. Kama Simba kama mnamtaka sana Peter Banda, lakini Simba amemsajili juzi.
Sisi tulikuwa tunamtaka, bali Simba walianza. Sasa katika kuliana timing sasa. Kwa Simba wakatuwai. Lakini mimi naweza kusema kwamba hata kutuwai kule kumchukua Banda, lakini bado sisi wachezaji ambao tunawasajili ndo hadhi ambazo zipo pale Yanga sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ya Banda wacha nao kidogo wajifariji fariji, maana tukiwanyang'anya wachezaji wote mwisho
Kacheza Ulaya yule, kacheza UEFA.
Na ndio maana nimekwambia, unajua unaweza ukacheza Ulaya, mwisho wa siku hata ukija kwenye klabu ambayo unataka kuja kuchezea unakufa. Mfano kama Yanga hivi akina Kisinda na akina Tondo, si ndio wale walimkunyungaga Simba 5 pale nani Kongo pale, au kumbuki hiyo? Lakini wamekuja Simba na goli ngapi sasa? Wamekuja Yanga na goli ngapi sasa? Kwa unaweza ukachezea huyu mtoto ambaye yupo Yanga nani huyu? Huyu tulimtoaga Azam, Faridi Musa. Tumemtoa kwa wapi? Sasa alikuwa anacheza Ulaya yule. Kaja Yanga na goli ngapi sasa hivi? Majeruhi. Bwana uongo? Kwa mtu anaweza akacheza mechi za Ulaya, akija kwenye timu kama hauna mipango thabiti, wanaita wenyewe ukuta ule, yani klabu yako ile au nyumba yako ukaiwekea ulinzi, yani bado kwako wewe mchezaji akija anakufa kiwango. Kama unavyoona Faridi Musa. Faridi Musa tumemchukua Ulaya akiwa anachezea timu za Ulaya, lakini amekuja pale kwanza akiwa zamu, akiwa moto, amekwenda Ulaya akiwa moto, amerudi hapa kafa. Majeruhi sasa hivi tumuone uwanjani. Na ukimuona mechi moja moja tu anadonyoa donyoa tu, kafa. Unaona bana? Kwa hiyo haya ambao huyo Banda kutoka Ulaya si nini, hiyo haitutishi. Ila kinachotakiwa pale Yanga, hawa wachezaji ambao wanawasajili, ndio narudi kule kule, kamati ya ufundi iweke ukuta. Yani hata kama mtu anakuja kukushambulia nyumbani kwako, anakutana kwanza na ukuta wa zege kwanza kabla hajakufikia wewe. Wachezaji wetu wanakuwa imara, tukiingia uwanjani mtu anakula 5. Kwani hivi jiulize hata wewe kiongozi wa Yanga, Yanga ya Manji iliweza ina nini? Hii Yanga ya GSM ishindwe ina nini? Kuna nini hapa kati? Kuna nyimbo zinaimba kabisa za, kuna wimbo fulani hivi aliimbaga nani? Unajua mimi nagongaga hip hop, nafuatiliaga nyimbo. Nang'atuka, nimeshakosea jamii, nang'atuka, Mwenyezi Mungu nipunguze na dhambi hizi. Unaikumbuka hiyo nyimbo? Kwa kama kuna mtu ambaye anaona ile nafasi impendezi, afuate nyimbo. Nang'atuka, nimeshakosea jamii, kwa sababu sisi yani tumeshakosewa mashabiki. Kwa sasa kama kuna mtu ile nafasi anaona haifai, aifuate hii nyimbo. Nang'atuka, nimeshaikosea jamii, nang'atuka, Mwenyezi Mungu nipunguze na dhambi. Kuna watu yani wana dhambi ila bado wanang'ang'ania. Unaona bana? Yani sisi wanachotutendea mashabiki tunaumia tofauti na wao, kwa sababu sisi ambao mashabiki tunakaa mtaani, yani tunapata tabu tabu tabu, lakini wao wakitoka kwenye, kama kuna clip moja nitoaga nikamwambia sisi tunafungwa, mwisho wa siku tukiingia kwenye magari tunazomewa, ila nyinyi mkitoka hapa Taifa mnajifungulia kwenye vioo vya tinted mwendo. Kwa nyinyi hamuumii, tunaumia ni sisi. Kwa haya ambayo yanaendelea pale Yanga kwa usajili ule, mimi naupongeza, upo vizuri, ila kamati ile ya nani ikae vizuri, unaona bana. Ila kule Simba kwa usajili ambao wanaufanya wa Banda, mimi hainitishi. Unaona? Kama sasa hivi unaona Heti Makambo kaja, Ukijumlisha huyo nani huyo, ukija kulinganisha na Banda, mimi situlima nani Mayele alikotoka, ukifuatilia historia zake unaona kuna Konde nani huyo uliomzungumzia wewe, kuna mwingine nimemwona jana pale hajasai. Kwa hiyo haya ambayo yanaendelea Yanga yako vizuri, ila kamati ya ufundi nayo jamani, hata nani huyu juzi juzi hapa kwenye ile mkutano wa Yanga nani Kikwete kazungumza maneno hayo hayo. Hakikisha wachezaji wako unawalipa kwa wakati, unawalipa mshahara, wape posho, waweke katika mazingira mazuri. Unaona kamati ya maandalizi, kamati ya ufundi ikae vizuri. Ndugu yangu, tungesingekuwa tunalia sasa. Lakini kuna watu Yanga amegeuza mkukuta ndio ya Kikwete. Unaona bana? Tujenge timu ambayo itakuja kuwa na ushindani. Tujenge mashabiki ambao klabu bingwa ikija, baba wakija pale nani wale wageni wale kuta mashabiki tuko hivi. Unaona bana, mshabiki nani yule mpinzani unamfunga hata kwa kelele, na mchezaji naye akikuta mashabiki tumejezana kibao anapata ile hamasa ya kwamba piga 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 piga. Mchezaji unaona kwamba anao unakuta mchezaji anang'ang'ana ile mnamtumia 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 mnampa amsha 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 mpaka mwenyewe anafika golini. Unaona bana? Kwa ile inaitwa moja kati ya kuifanya timu ionekane bora, yani timu bora, mashabiki bora, basi tunakuwa tuna mambo mazuri mpaka watu waliokuwepo sehemu nyingine wanahamasika kuja uwanjani. Unaona bana? Sio sasa hivi wanaendelea, sasa hivi tunabaki tunalumbana wenyewe kwa wenyewe, viongozi walumbane. Yani sasa hivi pale Yanga, yani amini usiamini, kinachotuua mashabiki wenyewe kwa wenyewe tumetengana. Ukija kwa viongozi wenyewe kwa wenyewe tumetengana. Hivi hiyo timu itafanya vizuri kweli? Kwa lazima tuendelee kuumia. Kwa sisi mashabiki yani tunaumia ndani ya miaka minne tunateseka, lakini watu, mtu ambaye asiyejipambanua kiakili anaamua kukuchukia pasipokuwa na sababu yoyote. Unaona bana? Kwa sisi tunaona sasa hivi tushasema kabisa hii kama t-shirt zetu tunavyodai, daima mbele nyuma mwiko. Kwa sisi tunasahau haya ambayo yameshatokea. Sasa tunaangalia msimu ujao tuone, je, yataendelea haya haya ambayo yanaendelea kuendelea hivi sasa. Lakini mimi nilikuwa nawaomba kitu kimoja jamani, waweke timu ya ushindani. Unaona, kama hii michuano ya Kagame ndio ilikuwa funzo tosha kabisa kia Mungu. Tungepata kikosi ambacho kipo bora cha ushindani kuja kuelekea kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu unavyochukua mechi, ndio maana utakuta wale wenzetu Waarabu wale wanakuwa na manufaa sana sana sana, wanapata pesa. Utasikia Waarabu matajiri, sio matajiri wenzetu wanavyoingia kwenye klabu bingwa wanapeleka nguvu kubwa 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 kubwa. Unaona bana, kwa sababu ile klabu bingwa ukibeba mara moja, yani sasa na ligi kuu ya kwetu hii sijui mara 7 mara 8 mara 10 huko, pesa ambayo unachukua kule. Lakini sisi tunashinda kuweka ile mipango thabiti.
Bwana,
Unaona, yani mimi ningepeleka kwamba, yani ningepeleka ile kaujumbe kwamba kamati za ufundi kama alikuwa amezitenga waweze kuzirudisha, kama kuna migongano gongano waweze kuyaweka sawa, ili msimu ujao timu ifanye vizuri. Unaona bwana?
Iwe konki fire. Bwana mzee Utopolo, tumepiga stori nyingi sana. Mimi naomba tumalizie hivi labda kwa neno lako la mwisho ambalo unaweza kulizungumzia hapa kuhusiana na klabu yako ya Yanga, lakini pia hata kwa wapinzani wako pia, lakini hata kwa Manara. Neno lako ambalo unaweza ukalitoa hapa sehemu hizi tatu: Simba, Manara na Yanga.
Kwanza mimi naanza kwanza na klabu yangu ya Yanga. Mimi ninachoweza kuambia viongozi wa Yanga, ningepeleka kwa ujumbe kama haka kwamba wanaposajili mchezaji waangalie mikataba naomba. Sio ule mkataba ambao unampa mchezaji yeye anaamua tu asubuhi kukicha na mabegi anaondoka. Unaona bana, chanzo kijulikani, kisa ni nini? Unapogea mchezaji muangalie mkataba unaomgea, sio unampa mkataba ule wa sijui miezi 6 kama unamjaribu. Ukishaona mchezaji yuko fiti, na iwezekani umpe mchezaji mkataba kama yuko fiti, na maana wewe mpaka unampa mkataba, ina maana ushamuona yuko vizuri, ina maana ushakwenda mpaka kule, ushaangalia kabisa kwenye klabu ile ambayo anatokea kwamba yuko vizuri na mchezaji nikimleta pale ataperform vizuri. Unaona bana? Kwa haya ambayo yanaendelea sasa hivi tungeachana nayo, ila tuangalie msimu ujao, tuangalie wachezaji ambao wanawasajili wao wanaagea mikataba ile ya ukwe. Unaona bana? Na nikirudi kule kwa upande wa Simba, yani yale ambao wanaendelea hivi sasa, yale kama wanasema amemsajili si huyo Banda, okay, haina noma, ila mimi ninacholia lia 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 jamani, Manara anapotea. Unaona bana? Yaani huo ndo ukweli na uwazi. Manara kwenye tasnia ya hii ya mpira anapotea. Kwa mimi simlilii sana Manara, ila wakiamua kumchukua Yanga Wamchukue, ila atakapokuja kuwanyea mimi nitasema jamani, mimi niliwaambia nyinyi mlimuona mwenzenu ananyolewa kule na kisu, nyinyi mkamchukua. Angalia anatunyoa na panga. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba tujipange sasa kwa msimu ujao, twende tukalete timu ya upinzani kwa upande wa mashabiki, kwa upande wa timu, kwa upande wale watani zetu. Maana Simba wale ni watani zetu. Maana wale wanaonaga, maana mpira sasa hivi Simba na Yanga, mimi naweza nikasema umejaa kama chuki. Unaona? Na hizi chuki wanaopandikiza, mimi naweza kusema sio wengine ni viongozi. Unaona bana? Kwa haya mambo ambayo ya kuchukua zile chuki za viongozi ambao wanakuja kuzileta mpaka huku kwa upande wa mashabiki. Kwanza mashabiki kama mashabiki tutabaki kama mashabiki, na viongozi kama viongozi watabaki kama viongozi, kwa sababu mimi siamini kama wale viongozi waga nagombana kama tunavyogombana sisi mashabiki. Ni uongo, sio kweli. Viongozi wakitoka pale uwanjani wanakwenda wanaongea tena fresh, wanakunywa juisi, sisi mashabiki tunataka kutoana lo kisa mpira. Kwa mimi naomba msimu ujao, yani mashabiki kama mashabiki tuungane, tuisupport timu. Hata hizi mechi za Kagame ambazo zimebakia sasa hivi nazo tuendelee kuisupport timu hivyo hivyo. Kama mechi, kuna mechi si Jumamosi hapa, tuendelee kuisupport, na wale wenzetu kule na wao waendelee hivyo hivyo, maana anasema kila mmoja anafagia nyumba yake. Mimi siwezi kuamka nyumbani kwangu nikaenda nikafagia kwake, ila waga nagusia gusia pande zote mbili hizi, Simba na Yanga, kwa sababu hizi timu za Simba na Yanga, kwa sababu Simba bila Yanga isingekuwa Yanga, Yanga bila Simba isingekuwa Yanga. Kwa hiyo hawa wote waga nagusia, kwa sababu wote sisi ni baba moja mama moja, japokuwa tumetofautiana manguo. Huyu ana nguo za milipuko, huyu tuna nguo za amani. Unaona bana, wale wanaitwa mikia, sisi tunaitwa da Young Africans. Yani hawa wanyama si binadamu. Kwa hiyo tunatofautiana hapo tu, lakini sisi wote ni taifa hili moja la Mwalimu Nyerere. Amani na upendo katika nchi hii iendelee basi, na hata viongozi wetu wa nchi ndio wanavyotudumisha. Unaona bana.
Bwana Mzee Utopolo, asante, tumezungumza vitu vingi sana. Tumepiga stori nyingi sana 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 sana. Nadhani Watanzania na watu ambao wanafuatilia soka Tanzania pia watakuwa wamekuelewa. Labda tuwaachie wao kwenye komenti zao hapo watazungumza kitu gani. Mimi nadhani tutazukutana sana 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 kwenye mechi zijazo taifa, tutazungumza mengi sababu najua una vitu vingi sana ambavyo utakuwa vizungumze.
Ila sasa nilikuwa nawaomba waandishi wa habari, maana wale wanaweza kajiuliza mzee wa Utopolo anatukimbia anatukimbia anatukimbia. Mimi naweza nikamwambia waandishi wa habari wengi namba zangu wanazo, hata hapa nitazitaja vile vile namba zangu wanazo. Kwa hiyo wale wasije kusema mbona mzee wa Utopolo anatukimbia, kama unaona waandishi habari jana pale anasema anatukimbia. Mimi nikasema waandishi wa habari sasa hivi kwa kipindi hiki watusamee sisi mashabiki au wasamee wale mashabiki ambao wanaleta vurugu pale uwanjani. Hii ni moja kinachotufanya mpaka tuwe hivi, ni moja kati ya matokeo ambao wanatuumiza pale Yanga, na si kwa sababu mimi nimeangalia hata jana, kumbe ambao ninagombezwa kwenye kuongea, kumbe sio mimi peke yangu, kumbe tuko wengi wengi tu, kumbe pale wanazongwa zongwa. Mimi zangu jana nyumbani kuna jamaa ananiambia bwana, hebu angalia clip fulani clip fulani uone hata wenzio kumbe wanazongwa. Unaona bwana, kweli mimi nimeweka zangu nyumbani pale nikaanza kuangalia wengi tu wanagombezwa. Kwa hiyo mimi ningeomba waandishi wa habari watusamee kwa haya ambayo yanaendelea hivi sasa, ila mimi najua Yanga ikikaa vizuri tutakwenda kuojua kama kawaida, ila kwa kipindi hiki ambacho Yanga hatujakaa vizuri, yani matokeo yanatuumiza kwa kipindi hicho, sio kaona tu wanatukimbia. Mimi naweza kusema kwamba namba zangu maandishi habari wanazo pale uwanjani, kinaona mimi napita hata siku pili yake wanitafuta. Unajua pale tukitokaga pale tumeshafungwa tumetoa sare, akili unajua ukiwa umepangwa na hasira zile hasira, hata kuongea kujinafasi nani unashindwa, yani unakuta unaongea kama na kigugumizi, kama unaona mimi ni mzao wa hip hop na naachaga hip hop. Sasa kwa unafungwa uwezi kuongea hip hop ile ambayo inatakiwa. Kwa
Mzee Utopolo, asante, kuna sehemu nimepata nani message.
Basi poa, haina noma. Basi namba zangu nazitamka hapo 0716326199, namba nyingine 0710 88 83 89.
Labda urudie tena.
0716 32 61 99. Hii namba nyingine sasa 0710 88 83 89. Kwa wale ambao wakiona uwanjani mimi nimepita na yakwepa yale ya kwanza kugombana kuanza kutoa na ngeu. Kwa hiyo wakinihitaji wanipigie namba hizo hapo, mimi nitakuja popote alipo.
Asante mzee.